Nilikuwa nazungumza kwamba music na hii inayoendelea, wewe ukitafuta kusoma na kuangalia na nini, nenda ujifunze. Tunatia moyo watu waende Tasuba wapate kujifunza, lakini nunua vitabu vinavyozungumzia pale, fuatilia. Halafu unajua ukiufahamu ukweli, hata mtu akisema uongo kwa jina la Yesu Kristo na amesimama kwenye mimbari katika kanisa la Sabato, bado utamwachia ya kwake na utabaki na ya Mungu. Hii unaosikia pasa mnatuchanganya, ujue huyo hana Yesu tu, hataki kusikiliza neno. Basi kwa sababu Biblia inasema, Yesu mwenyewe alisema kwenye ile Yohana sura ile ya 6, kama sio ya 5 nafikiri 45, akasema wote watafundishwa na Mungu. It is written in the prophets. Na ni Isaiah ndio ameandika kitu hiyo kwenye Isaiah kama 52 au 53. Wote watafundishwa na Mungu, sio wanadamu. Maana yake anachoeleza ni kwamba tukimsikiliza Mungu hutasikia lugha tunachanganywa. Mungu hajawahi kutuchanganya, ila ukiona hivyo chukua uhusika wa Beroya. Nenda usome neno. Kama tutapotea eti kwa kisingizio tunachanganywa na wanaotufundisha, ni wewe mwenyewe utapotea na haitakusaidia, maana kwa kusema hivyo haimaanishi utaingia mbinguni. Hamna. Kwa hiyo hawa vijana kama wangelikuwa wamejiendekeza kwa miziki ya ovyo wangekuwa moved. Lakini angalia jinsi walivyo. Hata ule muziki wa aina yote ulio play pale haukuwa move. Ninyi ni mashahidi, mnaendaga kwenye sherehe za Waadventista, mnaona mpaka viongozi wakubwa wa kanisa mahalia, unaona nao wanaingia kwenye hizo changanyikeni. Makoti unaona yanaruka sasa hivi. Na ni viongozi wetu wa kanisa mahalia wako hapo. Na wakati fulani unakuta na mimi mchungaji nimealikwa na unaniona nimo. Alafu wewe unakuja unaniambia, unajua mbona wachungaji mnatuchanganya. Tunawachanganya nini sisi? Tunawapeleka maabara sisi? Wewe uache Biblia, lazima uchanganywe na utachanganywa mpaka uchanganyikiwe. A call to stand firm in faith is a call to put your faith in fire. To stand alone, to stand firm, to stand tall, to stand strong in faith. Kwa hiyo hao watu ukileta muziki kama huo, huwezi kuwa move hao. Huwezi.